Tamaa za ujanani ni kama zipi? Ha? Tamaa za ujanani ni kama zipi? Yoyote mwenye yajua. Vijana, hii ibada ni yenu. Mimi sitarajii mama Jena nijibu. Usherati, vizuri. Usherati waletwa na nini? Kuna tamaa, tamaa ya mwili ya kupeleka ufanye nini? Usherati. Ukikimbia hiyo tamaa ya mwili uishinde, utakuwa msherati wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maombi. The remedy for adultery is ya kushinda huo usherati ni kupitia maombi. Tena maombi uwe waamini na mwenye kuombea si ameweka imani na wewe uweke imani, ndio hao maombi yatawaka. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie upande mchicha hapa tena ukae usubirie wataka kuja vuna mkunde, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nikimaanisha nini? Usitarajie hujaweka imani kuwa wataka kutoa huo usherati tena eti ukasema si Pastor John aliniombea. Utatoka tu kwa nguvu za Mungu. Uongo. Fanya kazi yako, afanye kazi yake. Watu wa Mungu wanasema, ni wazungu huwa wanasemaje? Two poles mbili zenye hazifuatani zafanya nini? Za attract. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zingine za repel. Sasa ya kurepel ni gani? Pastor amekuwekea imani, wewe mwenyewe huna imani, haifanyi kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo vijana, mkitaka kukimbia hiyo tamaa ya kimwili hiyo yenye ya kufanya uende kwa usherati, cha kwanza maombi, wewe mwenyewe ujiombee na umwambie Mungu kuwa hutaki hiyo kitu, hutaki. Kataa! Kataa hiyo kitu. Na ukiona haitaki kutoka, hata ikikupelekea kuwa ufunge, uliambiwa ukiwa waona kiungo chako kimoja kimoja tu chaweza kukufanya ukakosa hiyo pepo huko mbinguni, kikate! Kikate! Urudi huko ukawa kilema, usiseme kama ni hii miguu sijaisikia kwenda kutembea hii. Kata mmoja, alafu uone utakuwa utembei, utakuwa kama watumia ile migongo itakuwa ya kuelekeza kuja kanisani. Zile njia zingine za kwenda kwa kina nani utaacha. Na ukishaacha hizo njia za kwenda kwa kina nani, ushaepuka usherati. Kitu kizuri kabisa. Mlimwona Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa yuko kule juu kwenye nani mwenye alimwangalia? Si ni Mfalme Daudi alimwangalia akamtamani, si ndio? Alipomtamani alifanya nini? Mwenye ajua hiyo story. Alipomtamani alifanya nini? Si alizini na yeye. Sasa ukizini wewe huko kwa Mungu, waona Daudi alifanya nini? Alipojua kuwa alifanya kosa alifanya nini? Aliomba Mungu msamaha, tena akafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ushaifanya kosa, wewe kama kijana nikuulize, Na maji ya moto. Tena mimi nawaongezea, wewe sema maji ya moto uweze ukayapoza, usiyapoze. Kama hivyo basi ametoka jikoni, uone kama kesho utawashwa uende. Vijana, usherati ndio kitu chenye cha maliza watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia vijana wengi sahi, 99% of the Kenyan youth HIV and AIDS positive. Where are we heading to? Wapi? Hakuna. Ah, huyo mwenye aliniambia tuseme hata hana kichwa kuniliko. Huko. Na ukiogopa wewe umeanguka ya moto. Kwa hiyo HIV and AIDS positive. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, mwache usherati. Mimi sijataja kijana yote kama ana usherati ama kama ni msherati, lakini ni warning. Ushaipita mahali ukaona kama andikwa warning? Warning, usikojoe hapa. Ukikojoa hapa tutakugeuza mwanamke. Wewe kwa vile kichwa chako hakina akili waenda kojoa. Na ushaona kabisa umeandikiwa, lakini huoni. Yaani waona huoni. Ushaiona mlevi, si waona venye yatembea. Yaona kwenye yaenda lakini haoni. Vijana mtokee huko. Ulimwengu sasa umebadilika na ulimwengu sasa umekuwa mbaya. Heri uonekane mpumbavu wa kuja Jerusalem. Mimi bado nilisema kuwa nitakuwa nikija hapa nikimaliza. Nilionekana mjinga sana. Najua kuna kijana mmoja hapa alisema hapa. Ngoja tumuone kama akimaliza huko. Nikimaliza, yaani nyumbani nifukuzwe. Na nitafanya juu chini niwe kila siku naja hapa. Maana uko nje mimi nakujua tulitoka huko. Sasa mimi hapa nitafanya juu chini niwe naja hapa. Hata huko mtaani waniite mpumbavu, waniite mjinga, lakini najua mimi ni mjinga wa Yesu. Kuliko nijifanye mbabe hapa, alafu niende likanipate la kunipata. Wajua nilifanya mangapi before niokoke? Mengi sana. Siwezi hata kuwahesabia. Mengi. Na nilikuwa bado naendelea, nisingeletwa kanisani. Ah, mamangu asingekuwa, hicho ni cha kwanza. Alikuwa yuko kwenye route kwenda huko kwenye nilikuwa nataka aende. Cha kwanza hicho. Cha pili, mimi nilikuwa mtu don't care. Wajua don't care? Sijali. Ongea ukimaliza ushamaliza. Tuliza mdomo, tafuta mahali ulale. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi mimi saa hizi yaani nikija hapa sijisikia hata kutoka. Pastor uliza, amwendi nyumbani leo? Nasema tayari wewe, hivyo wanifukuza, siendi. Bwana Yesu asifiwe. Wanifukuza na ulisema mwenyewe pastor kuwa ili kanisa si lako wewe, ni la Mungu. Sasa mbona wanifukuza kama naenda nyumbani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitamwonyesha ile kuwa pastor wanifukuza sijui ni eti nimwambie pengine nimpatie saini ya macho kwa wanifukuza. Namwangalia vizuri penyewe tu alafu niangalie kando sasa ndio nimpe hilo la kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukishampa hivyo nasema pastor ana macho ya kiroho pengine anisikia. Haya. Haya basi kama pastor unisikia, msamehe. Nishaomba msamaha kabisa. Pastor nisamehe. Mungu pia nao ukisengenya vibaya, nisamehe. Namsengenya peke yangu lakini.
Haya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi saa hii yani sijui hata uelezeje. Sipendi kabisa. Huko mtaani siku hizi sikupendi. Mimi napenda hapa. Kitu kimoja. Last week but one before tuanze exam. Sikuenda shule. Monday nilishindwa kuja. Ah, Jumanne kashindwa kuja. Ah, hiyo haiwezekani. Jumatano kaambiwa kuna ibada ya mama. Ah, leo nitaenda kusikiza wao naambiwa nini. Tukaja mimi na sister yangu yule. Tukaja Jumatano. Alhamisi kaangalia angalia rada nyumbani. Tukaja. Ijumaa dadangu akaniambia hatujatiwa fare. Nikamwambia baki. Katoa pesa kwenye M-Pesa nikajileta. Bwana Yesu asifiwe. Tena niliporudi nilikuwa wakati ninakuja peke yangu. Kakaa mpaka mida yangu mwenyewe yenye ninatosheka kukaa kanisani. Kainuka akasema naenda zangu nyumbani.
Eh.
Nilipofika nyumbani tayari. Leo kumeongelewa nini? Niambia hujaenda mwenyewe, muulize pastor, mpigie umuulize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nitamuuliza, kwani una namba ya pastor wewe? Ah, mpigie umuulize. Haya, kama siku hizi watu.
Mungu yakuone. Utaenda huko uendako, uende ukampata na mke wa mtu upigwe. Upigwe kwa alama. Alafu mwanangu aje hapo aje mwambie pasta, muombee mwanangu. Sijui alipaka umbizi wake, pasta usiombee. Si mimi nishawakana. Na asiyesikia la mkuu, japokuwa mimi si mkuu. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Endelea msomaji.
Kimbie tamaa za ujanani, ukaufuate haki na imani na upendo na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Ujanani upate nini? Haki, upendo, amani, imani. Vitu vingapi? Haki, upendo, imani, amani. Ukiwa umekimbia hizo tamaa za ujanani, huo usherati ukiwa umeukimbia, hiyo ni lazima huo utapata amani. Hujaikaa alafu ukasikia nafsi yako yenyewe tayari ya kusuta. Wewe mbona wafanya hivi? Wewe mbona wafanya hivi? Ukiacha hiyo tabia, hutaisikia nafsi yako ikikusuta, mbona wafanya hivi? Nafsi yako itakuwa yakwambiaje? Mbona hutaki kwenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi yako itaanza kukuuliza mbona hutaki kwenda kanisani? Hicho ni kitu cha kwanza, utakuwa wakumbuka kitu. Na ukishatafuta kanisa ukiwa waenda, utapata nini? Amani. Na kanisani kuna nini? Amani. Na ukija ukitangamana na ndugu zako wa kiroho hapa, wanakupenda hata kushinda venye mamako wakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata upendo, wataka nini tena? Wataka nini tena? Wamwamini Mungu, una amani, moyo wako una amani, usikii dukuduku lolote. Kila mtu kanisani wakupenda wewe. Wataka nini tena? Hebu jiulize, wataka nini tena kama vyote unavyo? Wataka nini? Ama wataka sasa Mungu mwenyewe ashuke umuone, ndio uamini ile kabisa kabisa. Sasa uamini ile bila pendo, ashuke umuone, si ndio? Shuleni watu waambiwaje? Kama maombi, kama tulikuombea hapa shule, tulikuombea huko kanisani kwenu uliombewa, mama yako alikuombea, na bado maombi hayajafanya kazi, wataka nini? Ama kuna kitu ambacho hujafanya mpaka maombi hayafanyi kazi? Kipi? Si lazima hapo kuna jambo moja hujafanya ndio maana maombi hayafanyi kazi. Lakini hilo jambo ukilifanya, maombi yatafanya kazi ama hayatofanya? Na maombi yakifanya kazi, utakuwa na imani na Mungu ama utakuwa nayo? Utakuwa na imani na Mungu. Na hiyo imani na Mungu ukiwa nayo, ni nini cha kwanza utapata? Amani. Free. Free from stress. Stress free. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna stress kabisa. Ukiangalia kama kula vizuri wala, kama ni nguo nzuri wavaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu, yaani mpaka vitu vyenye ulikuwa huna, Mungu amekuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu umepewa, alafu bado waenda ukizunguka zunguka huko tuseme. Wataka Mungu afanye nini? Unakuwa kila kidogo ulicho nacho, ukikosa kukitumia vizuri, Mungu pia nacho atakunyang'anya. Sasa before Mungu akunyang'anye, jirekebishe. Jifikirie wewe mwenyewe kwanza. Shuleni watu waambiwaje? Close your eyes. Think of your background. Wakuwa go back home, go back home, go back home. Are you home? Waitikia yes. Aya, angalia hiyo area yako kwenu kukoje? Angalia kwa kitanda yako mnalala wangapi? Angalia sijui nini. Na ukiangalia imani, yani ile serious. Ukiwa ni mwanafunzi mwenye apata mwalimu, maagizo ya mwalimu, utaona hiyo background yako nyumbani, ya huko nyumbani kwenu. Na ukishaiona ile vizuri, utajua kwa shuleni ulienda wewe peke yako. Na ukishajua shule ulienda wewe peke yako, na ukiwa wewe kwenu wasema kwetu si kuna pesa na mwanasiasa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanasiasa, mimi nitasimama, nitakuwa MCA wa hii wadi yetu 2027. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama kichwa chako sasa cha kupeleka huko, mimi nakuambia kwa Mungu. Wewe babako wewe MCA ashukishwe. Bwana Yesu asifiwe. Akishashukishwa, hicho kitu cha kwanza. Huko kujigamba kwako kuishe. Bwana Yesu asifiwe. Kule kujiinua inua eti kwetu kuna pesa sijui nini ziishe. Yaani kuja shida za kwa hizo pesa zote zitatumika ziende. Ni kuone ukapuku kama mimi, kama utajiringa ama utapata huyu Yesu ujiringe naye. Mimi mwambie hivi, nampendea pasta kitu Moja. Saa hii makanisa mengi sana pasta yamejawa. Mimi sijasikia mtu akuja akaja anasema mimi hapa basi ni MCA, mimi nataka kusimama MCA 2022 mwezi wa 8 tarehe 9 mnipigie kura. Nikishapanda tu hivi mimi nitainua hili kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasikia hapa. Na naomba Mungu asije, maana akija akifika pale yuarudi. Hataingia hapana. Hapo unajua. Maana akiingia tayari akikanyaga pale moto. Moto. Kama hili kanisa lenyewe JERUSALEM FIRE. Fire! Amen. Atajua tabia yako. Kama ni mguu naona pia utaungua. Akianza na mkono sababu yataka kumwambia mtu nipishe, huo mkono utaenda. Atarudi na mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa sisi hatutaki kuombea watu wenyewe wanataka wajua MCA yukoje ama politician yukoje. Akiwa yaomba kura wakati huo yanyenyekea, mpeni muone, uone kama atawakumbuka. Cha kwanza chenye atafanya, nyumba yake penye ilikuwa yabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Akishabadilisha nyumba, ashapanda. Wenyewe wanasema tumpanda chati. Mtu yapanda chati. Nairobi ndio sehemu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hapa naomba kitu kimoja, akija ama hata huko nje nikimuona nionane naye, naambia kule utopata. Cha kwanza hicho. Cha pili, huko Nairobi kwenye utakwenda ishi. Sio kila mtu wale utakwenda ishi Nairobi. Huko Nairobi kwenye utakwenda kuishi itabaki kuwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndoto haitawahi kuwa ukweli. Ni ndoto yenye ya kwa mchana. Ndoto ya mchana huwa ya kudanganya. Sababu wa mshiba una kazi ya kufanya, ndio maana wao. Hata wewe saa hii kijana mwenye uko hapa, usiote kwenda Nairobi, uendi. Utaenda kabisa, ni hapa. Nyumbani kwenu na kanisani, nyumbani kwenu na kanisani. Kupanda chati yako ni kupanda hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwanisikia? Vijana, kupanda chati nimesema nini? Kupanda hapa madhabahuni. Hii ndio chati yako mwenyewe, ushapanda hapa hapa ndio mwisho. Ama ukipanda chati nyingine itakupeleka Jerusalem ya Nairobi, pia huko utakuwa chati nini? Madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kusema eti utabomoa hiyo nyumba yako ujenge ghorofa ama usimamishe nyumba nyingine, ni utatoka pale penye wewe uko uwe mwimbaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenye anasema kuwa eti ukija kuomba kura waomba na unyenyekevu, utakuwa yule mwenye wamwambia pasta, pasta niombee mimi na matatizo, alafu Mungu akutendea, alafu baba Jerusalem sana. Bwana Yesu asifiwe. Nione kama hujakosa kazi ya kufanya hapa, nikuone kama utaenda huko kwenda sema tukakuwa MCA, ama utatoka hapa uende ukapande chati uende Nairobi. Chati ni madhabahu. Wainua kiguu kutoka hapo ukienda hapo, ushapanda chati ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Bwana Yesu asifiwe. Maswali ya wapumbavu. Hilo ni kama swali gani? Mtu wa kuuliza, uliokoka lini? Wewe nikikwambia kwa niliokoka lini la kuhusu nini? Ama litakusaidiaje kimaisha? Aya, uliokoka lini? Niliokoka 2022. Ilikuwa Sunday, mimi niliokoka. Tarehe ngapi? Mimi hata sikumbuki, lakini najua niliokoka Jumapili na mwaka ulikuwa 2022. Ehe, baada ya kuokoka. Jamani, niwaulize, hivi mtu akiokoka ama mtu akiamua kuokoka aende kule nje aende akasema mimi nimeokoka sijui nini nini, alafu mwingine aanze kumuuliza maswali kama hayo, alafu amjibu ile wajue yeye ameokoka, Kristo yaishi ndani yake. Kwa hiyo yataka amjibu ile na busara na upole, alafu mtu aanze kumwambia kuokoka kwa nini uko sijui nini, unataka nini huyu? Unataka vita. Sasa vita, wewe usimpige. Ukimpiga ngumi yaweza kukupeleka jela. Usimpige na ngumi. Uliokoka lini sijui nini nini? Wataka kuokoka pia wewe. Jumapili ilikuwa tuende kanisani. Umemweza. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ushamweka. Yaani kama alikuwa na kitu kingine cha kukwambia, ushamwekea jifull stop la kutosha. Atakuangalia tu. Yeye pia mwenyewe atajua hapa ni hatari. Hapa mimi sijapata, nimepatikana. Wewe Ugomvi. Na kwa vile utakuwa umemjibu, unataka kujua aliokoka kwa nini? Mbona? Atakuulizia ulizia. Lakini ukitaka atakuwa na kigeugeu. Akija ulikuwa taka Jumapili nipate ndio. Kesho kutwa akija ulikuwa taka Jumapili. Akija siku ya tatu mwambieje, wanisumbua na hili swali lako la kila siku. Sasa leo ni mimi na wewe, si kanisa ni ni mimi na wewe wamleta hapa. Akimkosa pasta mama Jane atamwombea aokoke. Aokoke pia yeye. Alafu muone kama pia yeye ameokoka, atakuwa na hicho kiherehere hicho. Ama atakufuata tena kuletea ugomvi balaa sijui nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo yote ni wewe mwenyewe umeokoka na una imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kuna wokovu wengine hapa. Umeokoka, ukiulizwa swali, uliokoka? Yaani washindwa hata kumwambia kuwa pia niliokoka. Uliokoka? Kwani wewe unione nikienda kanisani? Wangapi wanaenda na hawajaokoka? Wangapi? Amjaiona mtu. Yaani ameamka tu mwenyewe. Kichwa chake kikamwambia leo tuende kanisani. Huyo akaoga akajileta. Huyo huwa ameokoka. So akili zake ndio zimemtuma aje kanisani. Akija akipata hili hapa ndio yasemaje? Wakati wa kutambulisha wageni, mimi nilikuwa basi nataka kuokoka. Amepata nini? Ashafunzwa kwanza. Alafu ameona huo utamu wa kuokoka ndio maana anataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe umeulizwa kujieleza huwezi. Kusema sijaokoka huwezi. Kusema basi mwambie tu mimi nimeokoka lakini bado njia zangu za yumba yumba. Akuelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jieleze tukujue. Bwana Yesu asifiwe. Tujue tukusaidiaje pia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishindwa kujieleza mimi nitajua tatizo lako. Mimi malaika. Wewe malaika mwenyewe pia sometimes ukishindwa kumwambia shida yako, yakutimizia chenye wataka. Si mpaka uombe umwambie. Ama msoma mioyo ni nani? Si ni Mungu. Wewe hapo umekuja umpiga magoti, ukanyamaza ki wenzako waomba wewe uliambiwa kuomba ni njia moja ya kuongea na Mungu. Lakini wewe haijakuingia vizuri akilini mwako. Baba wezi, wenzako omba wezi. Huyo Mungu atakusaidia. Ama wataka huko aliko pia nako atoke huko aje akuulize, mwanangu basi ataka nini? Mwenye shida wewe ama yeye? Si ni wewe umuonyeshe shida zako ndio yeye akufuate. Aje akutimizie. Wewe ukiwa umenyamaza atajua huyo Mungu.
Amen.
Sasa pia kujieleza nao vizuri, vijana. Mjieleze vizuri kwa njia ya utaratibu.
Haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uambiwaje? Basi kwa mgomvi. Ngoja niwape mfano. Mama Jane si hapa ni mtumwa wa Bwana, si ndio? Alafu yeye tayari ni wa kwanza. Vita yeye yuko sawa. Ukija kivita yeye yuko sawa. Ukitaka kineno yeye yuko sawa. Tena yakupatia yale ya kukuchoma kabisa, ya kukuchoma ya kufanya wajibu kabisa. Yeye yuko sawa. Alafu wewe hapo ulipo, yaani tuseme kama hivi, ni kama mimi nachipuka kiroho, si ndio? Nije nifuate. Mimi mwenyewe nimekuja na hasira tayari. Alafu tuseme na yeye ana hasira zake. Tutaelewana kweli? Sasa itabidi nini? Yeye kwa vile atanielewa mimi hapa bado sijakomaa kiroho, si ndio? Yatakikana yeye sasa ashuke. Sababu yeye tayari ni mtumishi wa Mungu, mimi bado sijakuwa ndo naanza. Ambapo hapo uweza ile mbegu yenye ilianguka kwenye miba ukaota tena ukafa. Sasa ni yeye mwenye alikuwa mwenye alianguka kwenye udongo mzuri, anisaidie. Sasa Mama Jane natakikani kwa mgomvi, sababu yeye tayari ni mtumishi wa Mungu, nichipuke kiroho pia nimwingie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikimwiga yeye, sababu kitambo utoe mtu kwenye alikuwa mpaka umlete kanisani mpaka uko kwa hiyo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi. Na Mungu akituma malaika wake waje angalie wewe kama mtumishi wa Mungu ama kama mtumwa wake wafanya nini, atakuokotea mangapi? Tangia umeanza kumconvince Jane, Esther huyo. Esther, Jumapili twende kanisani. Anza kukuchangachanga kwanza. Jumapili ukienda kwao, hayuko, aliondoka kitambo. Jumapili nyingine uende. Usife moyo. Jumapili nyingine uende. Esther, twende kanisani. Akwambia nitaenda, lakini wacha kumaliza sifa, natoka naenda zangu.
Mwambie sawa, twende Jumapili tena, akwambieje? Fare juu yako. Sio unajua kuna watu wa hivi, fare juu yako, umbebe mlete kanisani. Wakati wa kujitambulisha ajitambulishe. Mimi hapa nimeletwa na Esther. Wewe Mungu huko ashakuandikia mangapi? La kwanza lenye ile wiki ya kwanza ulienda kwenda kufanya ukaenda ukamkosa, lakini hukufa moyo ukarudi tena. La pili uliporudi ukaja ukambembeleza tena akakubali ukamleta. Kumtoa huko nyumbani mpaka hapa kanisani, hiyo ni process. Mungu ashakuandikia. Maana hiyo siku pia alikwambia fare itakuwa juu yako. Ukamgharamikia umfikishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufika hapa pia napo alipojitambulisha akasema wewe ndio mwenye umemleta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashakuandikia mangapi? Na akisema hapa mimi sasa nimeamua kushiriki na nyinyi hapa, Mungu amekuongezea mangapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vijana, shawishini vijana wenzenu pia huko waje kanisani, waongeza kitu chako huko kwa Mungu. Kama ulikuwa hapa hapa kwenye sakafu, Mungu akuinua, akuinue, akuinue mpaka mwisho aje kwa Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kufika hapo si rahisi, ni ngumu na ina misukosuko kibao kwa vijana wote, wasichana, wavulana. Hiyo safari ina misukosuko, na Mungu akikusaidia ama ukijituma mpaka ufike hapo, Mungu atakuwa amekuinua vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Vya kutosha.
Amen.
Tena hiyo kuinuliwa hiyo itakuwa ni ile amekuinua. Tumeni, jitumeni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkijituma Mungu mwenyewe pia wa. Tusome 25.
Ila kama ikiwezekana, Mungu awape kutubu na kujiua kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe alafu wewe umuonye kwa upole, alafu Mungu ampatie akili ya kuwa yote akikana atubu. Bwana Yesu asifiwe. Aje atubu, eh? Atubu kabisa. Kutubu huwa ni kufanya nini? Mtu kukiri kosa lenye alifanya, si ndio? Aje akubali, mimi nilifanya hivi na hivi hivi na hivi na hivi, lakini uliambiwa huyo mtu mwenye atatubu ametii, tuseme si ametii amri ya Mungu. Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Before utolewe sacrifice, maana dhabihu ni sacrifice. Before utolewe sacrifice, si heri utii, sababu huwezi jua Mungu mwenyewe atakufanyia nini. By the way, watu wenye huwa wanatii ndio wenye Mungu huwa yuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtiifu, uwe mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtiifu. Una usherati, usherati uliacha, watii, uwe si mgomvi, eh? Wajukumika, you are responsible. Mungu wataka yani uongezewe nini hapo? Wataka kuongezewa nini? Maarifa. Ukishaongezewa maarifa, wewe ni nani? Kiumbe tofauti na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kabisa. Niliwaambia kwa Mfalme Suleimani aliulizwa na Mungu, mwanangu nikupe nini? Ambapo wewe ungeulizwa upewe nini, ungesemaje? Mimi nataka nyumba kubwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenzako alisema anataka nini? Hekima. Ambapo hiyo hekima ilimsaidia kutambua mabaya, mema na mabaya, mazuri na maovu. Uone sasa utofauti wenye uko. Kiwewe venye tuseme ungekuwa hujaokoka, Mungu angekuuliza wataka nini? Wewe ungemwambia kwa wataka nyumba kubwa, gari, pesa nyingi. Ungesema shida zako. Na sasa hivi venye maisha yako hectic. Cha kwanza kusema ungesema pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si vijana wote mwapenda pesa. Kwanza mwapenda pesa sana hata kushinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwapatie mfano wa hilo. Uambiwe kuwa kuna kazi imetokea 7,000. Alafu huku pastor amekwambia kuna kujenga kanisa siku 7. Utaenda wapi? Vijana wapi?
Hapo tayari hata before umalize ziko hapo. Pastor amekupigia, mwanangu, Jumatatu mpaka Jumapili hivi ama Jumamosi tutakuwa kanisa la pigwa plasta nje, utakuja? Utamwambiaje? Pastor, ngoja kwanza nafikiria nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo pastor, ngoja kwanza nafikiria nitakujibu, hutowahi mjibu. Yaisha hivyo hiyo story. Lakini kule kwa 7,000 ashakupigia, mwambiaje? Mama, kwani alikuwa yaenda lini? Ah, ni Jumanne. Ah, mimi nitakuja Jumatatu kabisa, yaani nitakuja Jumatatu nije mtayarishe. Unajua sitaki hata atishe mimi. He, nataka sababu zile nywele za kuanguka anguka huku, he. Alafu wewe niende nikamnunulie vipodozi, yani mama wewe. He, niende na jamani wenyewe mimi hapo. Jumatatu saa 12 yenyewe mimi niko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika saa 12 kweli, ah, ulikuwa hapo juzi. Juzi yenyewe maana umerauka saa 10 ujitoe huko uliko. Ujali kuna watu wa vipanga ala nini mtoto wewe. Kwenda simamia 7,000 azingoje. Huku pastor ulimwambiaje? Baba nitakujibu. Yongoja kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho yani tuseme huko kwenye graduation utaenda. Utaenda si ndio? Sasa yataka kushona huko. Umpeleke hospitali. Ukifika ngoja kushona ni 7,000, umepata umekosa dadangu. Maana si utatumia zile 7,000 vile. Maana utamwambia siku kwa mwachilie. Wakujaje? Mimi sitaki kesi. 7,000 zile wazipoteza. Ungekuja hapa kanisani ukakosa hizo 7,000, Mungu angekuwekea mangapi? Ukaja tu ukabeba ule mzigo wa mchanga. Ule mzigo wa mchanga tu ukaja nao. Ah, pasta, mimi nimechelewa lakini heri kufika kuliko kukosa. Better half late than never. Pasta, mchanga ndio huo. Pasta, ngoja kidogo. Maji ndio haya. Dakika 10 mshamaliza kazi. Maanake umoja ni bure. Dakika 10 mshamaliza kazi. Wakawa wapumzika. Sasa mimi naenda zangu kwangu. Wewe ushaenda. Mungu huko amekuandikia mangapi? Maana uliamua kujenga nyumba ya Mungu. Ni nini? Wajenga nyumba ya Mungu, waongezewa imani. Sababu Mungu yajua huyu mwanangu yanitumikia mimi. Nikikosa kumfanyia chenye yataka, atakuwa na raha kweli huyu mwanangu? Haezi akawa na raha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kutumika mahali popote. Hata kwenye nyumba ya Mungu. Kuwa tayari kutumika. Ukiwa waona asitoweza na wajua kuwa hutoweza na ile sababu ya maana kabisa, mimi siwezi sababu ya hii. Sababu gani? Mimi naumwa ama nina hivi na hivi na hivi, ama mimi naenda mahali fulani ambako ni muhimu niende, nikikosa mengine pia yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hujajieleza, umempatia hope ya kuwa mimi naja ama mchungaji nitakujibu. Yeye sasa ashakuwekea tayari, mwanangu amesema atanijibu, huyu atakuja huyu, sijai muona kazi yoyote akikosa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukose, Mungu atakuonaje? Alafu Jumapili ukija hapa wasema uombewe, wataka kutendewa, utatendewa na wewe utende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utatendewa na wewe utende. Hiyo ndoto. Na hiyo ndoto itaendelea kubaki ndoto. Tenda utendewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tit for tat is always a fair game. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukitaka yani Mungu akuinue ile kabisa kabisa, jiachilie. Uliambiwa wewe jiachilie kwa Mungu.
Amen.
Niwaambie mfano nikimalizia. Yesu alipokuwa yuwatuma wale watumishi wake, aliwaambia msihofu kuhusu kula, kuvaa, kunywa wala chochote, sababu huyo Mungu huko juu atafanya nini? Ataprovide. Mfano mwingine, Musa alipokuwa Wanaisraeli wanalia njaa, walikuwa jangwani wanalia njaa, ah, njaa, oh, kiu. Mungu aliprovide nini? Mana and quails. Walijua penye zilitoka. Wewe ukijiachilia kwa Mungu utashangaa hata vitu vingine wapata na ufanye chochote. Imagine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufanye chochote, lakini ukitaka chochote hukosi. Sababu gani? Mungu yajua huyu mwanangu amejiachilia kwangu mimi, yanitegemea mimi. Nikikosa kumuinua ama nikikosa kumpatia chenye yataka, ataenda enda akapata kwa baba yake nani tena?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aende akapata kwa baba yake nani tena mwingine yupi kama si mimi? Maanake baba yake mzazi aweza akamsaidia. Daktari, mwangalie mwanangu. Mweke hilo ni huyu hata hajainitumikia huyu. Miaka Yake mimi hajanifanyia chochote huyu. Ameishi miaka mingapi? Hajaifanya chochote. Mimi acha nimchukue. Eh? Alafu wewe mwenyewe useme ile Mungu wangu mimi nikumbuke tu. Mimi nikitoka hapa kwa Mungu nitakutumikia. Yaani na hapo mimi nitakutumikia Mungu, wewe nikumbuke tu. Alafu Mungu akunusuru usife. Alafu ukitoka hapo uje wewe uko hapa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda mimi. Mimi nilikuwa bado kidogo ni kidogo tu hivi. Ni Mungu akaniokoa. Huyo Mungu wewe kwanza utakuwa mtumikiaje? Maana utakuwa ukikaa wakumbuka ukikaa nyumbani kwako angalia TV. Unakwenda kanisani, mimi niliokolewa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambiaje? Mwalimu alivyoniambia, mimi sipendi ukae nyumbani, sijui nilimwambiaje? Haijatokea kwa sababu yako. Imetokea kwa huyo aliye huko juu. Akaangalia juu kuna nani?
Amen.
Juu kuna nani? Alipoangalia juu, yuona staircase. Nikamwambiaje? Sijakwambia kwa kuna mtu hapo juu kwenye stairs ama ni hizo stairs. Ni huyo Mungu wangu huko juu ninayemwabudu mimi ndio mwenye amekufanya wewe uniite mimi hapa shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali ama usiruhusu mtu achukue sifa kama hizo za nani? Yesu apewe. Lakini mtu ankwenda zingangania yeye, akwambia mimi ndio mwenye nilisababisha wewe ukarudi shule sijui nini. Wamwaibisha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia kuwa ni huyo Yesu uko juu tena ninayemtumikia mimi. Halali. Bwana Yesu asifiwe. Halali yuaona. Na kila wakati yeye yaniangalia mimi, yaniongoza mimi kila time. Utakuwa wakati huo Mungu akikuongoza wewe, wewe mwenyewe utaona changes. Venye ulikuwa si venye utakuwa Mungu akiwa yukuongoza.
Amen.
Pastor aliwaambia kwa yeye alikuwa mtu mbaya. Mbaya. Lakini sasa hivi atumikiwa na Mungu, mshaimwona ashika kisu yataka kufuta. Mshaimuona amekuja na panga hapa pigwa na ukuta, mshawahi. Yatumikiwa na nani? Mungu ndio mwenye amfanya. Hata kutembea kwake pengine pia ni Mungu ndio amwambia tembea hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio wewe mwenye watembea. Ukianza kuangalia uliambiwa before utoe kibanzi cha ndugu yako, tuacha chako. Kwa hivyo ukitaka ndugu yako arekebike, charity begins at home. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You change, ndio ndugu yako achange. Mkisha change hivyo, maisha hivi straight, hayana kona, hayana beta beta.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtumikia huyu aliye huku juu, mwenye alikufa pale msalabani, Alikejeliwa, mwingine akamsaliti, mwingine akamkana. Sikuwa na yeye mimi. Ukiwa tena alikubali kupitia ili wewe uokolewe, alafu huwa mtumikia kikamilifu. Maisha mbona raha? Nimewambia maisha, there's no shortcut to heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna shortcut ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kuna msanii nadhani aliimba hiyo. Pia ukifanya na shortcut wafeli, wakosa, si ndio? Kwa hivyo lazima uende na the long way, the long method to heaven. Simbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaambiwa ujitenge na tamaa. Haleluya. Si vijana peke yake ajitenge na tamaa, ama ni uongo? Wamama mna hisia, wazee mna hisia, vijana mna hisia, ni watu wote. Haleluya. Tujitenge na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa za usherati, tamaa za chuki, wivu, yaani kuonea mwenzako, yaani wajiona wewe special, mwenzako amwona kama takataka. Haleluya. Hizo ni tamaa ambazo tunafaa tuziwache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo neno imekuja na imeshuka, kama umeipokea ipokee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno ni yetu sote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena.
Tuamke kwa ajili ya kutoa sadaka zetu.